Kwa majina naitwa Philip, lakini jina ya biashara naitwa My Boss, muuzaji wa maziwa na vitu zingine ambazo zinahitaji moto. Kwa saa hizi tumeharibikiwa na moto kama wiki 3 hivi zimepita bila kuona usaidizi wa kampuni ya stima. Tunaomba tusaidiwe jinsi iwezekanavyo, maana hata kwa biashara hatupati lolote, tunaumia, moto hakuna, na huku kuna joto, watu wengine wote hutumia stima ili wajisaidie kwa afya, kwa maana kuna wengine afya zao bila stima hawaendi. Maziwa ndio hini maziwa. Tunaomba viongozi watusikize, watufikie kilio chetu kule kwa kampuni ya Kenya Power, watutetee tuweze kupata moto. Hilo ndio wazo langu kwa leo.
Mimi kwa majina naitwa Shaban Abdallah Shaban. Kwa kusema kweli, katika mashirika ya kiserikali, shirika nilochukia ni Kenya Poor and Darkness. Maanake this is not Kenya Power. Kwa dhulma, idhlali, kututesa kwa kila sampuli, moto hakuna. Kila leo tuambao tunarekebishiwa, tunarekebishiwa, tunarekebishiwa. Wakubwa muko wapi? Wakubwa muko wapi? Tulipiga kura sababu nini? Tuliwapa kura sababu nini? Tunaumia, watoto wanaumia na majoto, wengine hawezi kulala mpaka mafeni. Wanaumia watoto na majoto, maradhi yanaendelea. Wakubwa mna shughuli gani? Kwa kusema kweli tuna masikitiko makubwa sana. Sisi hapa tulipo, kama unavyoona, hii ni bendera ya nchi tukufu tuipendao ya Kenya. Lakini kimaoni yangu hapa Mambrui naona iko tofauti na Kenya. Na Mheshimiwa Rais, hili ningeomba lifike kwako. Sidhani hata kama wajua kama kuna kijiji kinaitwa Mambrui. Kusema kweli, Mambrui hatuna msaada wowote kutoka kwa serikali. Kupitia Powerlight. Kenya Powerlight hii moto hakuna. Sasa hii nafikiri ni kwa muda wa karibu mwezi unaenda. Watu machaji yameharibika, maziwa kama tulivyoona mwanzo na kadhalika. Mfahamu sio? Mabuchera kwetu yamefungwa, mtu akitaka nyama, akitaka samaki mpaka ondoke hapa safiri aende Malindi ama aende Gongoni. Kama ambao sisi si wa Kenya, aende Kenya akanunue. Maana sisi tuko Mambrui. Hatuna kansela, hatuna mbunge, hatuna seneta, hatuna governor. Rais pia kwako nafikiri bidhaa la haula. Kwa hiyo tuomba mtusaidie.
Mimi jina langu naitwa Hassan Said Nai. Naomba kitu kimoja tu Bwana Rais Ruto. Hii Kenya Power you overhaul yote, the administration na wafanyikazi wa Kenya Power na wakubwa wao kuanzia Nairobi, Mombasa, Malindi, wote wafute kazi. Si kuwahamisha, uwafute kazi na wapelekwe kotini. Huu ushahidi ni moja tu, hizi ziko karibu 100 kama hizi zimeungua. Nyama hatuuzi kwenye mabuchari, samaki yameoza, hatupati news. Invasion iliyoko news, international news iliyoko Gaza wapi hatuzipati tena. Maji hatupati majumbani, twakaa siku 3 hatuogi mpaka mwili yetu inanuka. Haki gani hii kwamba hatuko Kenya sisi? Twaomba Mheshimiwa Ruto, hii administration ya Kenya Power hii kuanzia top Nairobi, Mombasa, Malindi, wafutwe kazi wote.
Bwana, sisi tunalia kwetu moto hatupati na maji hatupati. Maji hayaji bila ya moto. Leo karibu mwezi mzima moto hakuna. Tunalia sana. Tufanyeje sasa jamaa, tusaidieni bwana. Mambrui yetu inadharauliwa sana. Kwa nini?
Na mimi kwa majina naitwa Twalib Hassan Twalib, ni mkazi wa Mambrui. Hapa ndo nyumbani na nyumbani ndo Mambrui. Umeelewa? Kenya Power, malalamiko yetu sisi ni Kenya Power. Kenya Power inasumbua stima Mambrui, yani kila leo hata na sahihi kwamba transformer imeharibika. Siku za nyuma hata transformer ikiwa sawa, kila siku lazima Mambrui stima zikatike. Na stima ndo kila kitu, stima ndo maji. Kama hakuna stima ndani ya majumba, maji pia nao hakuna. Watu wametegemea uvuvi huku, masamaki tutaweka wapi, tuanike nini? Sisi wenyewe huzunguka na mavesti, hatuna mwili wa kuonesha watu, lakini ni joto. Mambrui, stima kila kitu hakuna. Kila leo dhiki. Sababu Kenya Power ikiwa hawawezi kumiliki Mambrui na wanasiasa ambao tumewatagua sisi hata hawatuangalii. Wako tu ni show kwao, majenereta yako, mastima tele kwao, maji baridi wakitaka frijini ufungua.
Sisi huku maji baridi tutamani kuna maji baridi, utafikiri tuko mashambani, utafikiri hatuko Kenya, hatuna viongozi wa kututetea Mambrui. Kama hawawezi kurudisha stima Mambrui, waje watukoe migogo yao waende nayo.
Na high voltage
Na hatutaki mwanasiasa kuja wakati wa kura, wakati wa shida hatuwaoni.
na tuta.
Kwa majina anaitwa Mohamed Hussein Mohamed, mzao wa Mambrui. Tatizo ambalo tuko nalo Mambrui limetukoma za ruhu, ili tatizo la moto. Power lighting Mambrui wameisahau kabisa, wameisahau, wamekuja kutuondolea transformer. Sasa muhitimu miezi sasa, sisi hatujui tufanye kitu gani tuendeleze maisha yetu bila moto, bila power hakuendi kitu. Na kiwa wametuweka hivi, sisi si wa Kenya, tutaka kujua ama sisi hatuko kwenye hizi county. Twaomba wakubwa wa makaunti na wakubwa wa power lighting waiangalie hii Mambrui jamaa, tusahau kabisa, kama si wanadamu tunaketi ni wanyama. Ndio hatufanyi tena biashara, hatujui tuanze wapi tumalize wapi jamani. Tusaidieni jamani, sisi pia ni wanadamu kama nyinyi huko. Sio, tuna watu hapa wanatuangalia, kuna watoto wanatuangalia, makazi yamefungika jamaa. Si haki hiyo, tusaidieni jamaa. Hakuna maji ya kunywa kabisa hapa, hakuna choo za manispaa, hakuna maji ya kunywa, hakuna moto. Sasa uishie jamani, wakubwa muko kama nkura tumpija kama watu, sio bwana? Twahesabiwa sisi kama watu, twakata sisi zote twalipa kama watu. Sisi kwa nini tusauliwe? Na sisi ni watu pia, twalipa hizo taksi zote twazilipa, kisha sisi tusauliwe jamani? Asanteni.
Kwa majina naitwa Athman Abbas Athman, Mambrui hapa kijijini kabisa. Hichi kijiji ni cha zamani sana. Hichi kijiji kina more than 100 years. Sisi shida yetu hapa ni moto, stima. Wiki mbili sasa hakuna moto hapa, sababu ni transformer imeungua, na transformer imeunguza vyombo vyetu, ma TV, mafriji, kila kitu imeunguza hapa hiyo transformer hiyo. Na mpaka sasa haijaletwa transformer ingine, inasemekana hakuna spare. Kenya Power toka Kenya ipate uhuru, yaambiwa hakuna spare transformer. Why? Why? Kenya Power mimi naona hata haina maana kabisa, haina maana kabisa. Sisi tunateseka hapa, hakuna moto, joto ndani ya manyumba, hamlaliki bila ya feni. Viongozi tuliochagua hata hatujaona hata siku moja shida yote hiyo, hata siku moja hatujaona. Hakuna mbunge, hakuna MCA, hakuna chochote hapa tumeona sisi. Sisi tunapata shida tu hapa. Na vile vyombo ambavyo vimeungua vile, waje wachukua watulipe vile vyombo vyetu. Mimi friji yangu na TV imeungua.
Sisi wanabiashara tuko Mambrui, twalia kilio chetu, tumeharibikiwa na vitu, moto hakuna. Sasa hii wiki ya tatu yaenda ini, tukisema tuambiwa leo kesho, twapata hasara sana tena. Mabalbu wenye mafriza, wengine wenzangu wenye ma TV, nini mashini yangu ile ya kukatia nyama pia ingeua mtu, maanake moto ulikuja kisha ukaenda, na ukija ulikuja mwingi ndio ukakata mpaka mashini. Kwa hivyo tuwaomba serikali tusaidie, watu wa power waelewe kwamba sisi tuumia, mafriza hayana kitu, maisha ni hayo, watu wanaelewa yalivyo magumu. Kwa hivyo twaomba kama wana Mambrui, tusaidieni, mturegeshe moto, tuna hasara na twalia.
Nafikiri mumeweza kusikia vilio vya watu wa Mambrui, wakazi wa Mambrui Magarini sub county. Shida kubwa ni stima, na stima ni kila kitu, na kwa saa hii, karne hii ambayo tuko, teknoloji nzima ni stima. Bila stima hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hivyo Kenya Power, watch out, na natangazia ni kutoka Mwanati TV Mambrui. Kwa majina yangu naitwa Mohamed Nasir Khalifa. Asanteni.